Yaani wewe kufata tu begi ndio unakuja umechelewa hivi.
Mungu mbali eti.
Ah, baadaye.
Mungu ngapi tena?
Sasa hujui unakoenda, sinaenda kazini.
Mume wangu unajua kesho nitakiwa mama mkwako aje, nauli inakuwaje?
Aya, akija hapa nyumbani anakula chakula cha nani?
Si cha kwako.
Kulala analala kwa nani?
Kwako.
Hayo maji atakayokuwa anakunywa na umeme atakaokuwa anatumia na hayo maji atakayokuwa anaoga ni atakuwa gharama ya nani?
Sasa Mungu anauliza maswali, kwani hujui si kila kitu kwako jamani?
Aha, sasa wema wangu mimi au fadhila zangu mimi za kumruhusu mama yako wewe kuja kukutembelea kukuona mwanaye ambaye nishalipia mahali tukamalizana, isije ikawa tatizo. Sio, unaelewa vizuri? Si una ndugu zako wewe?
Eh, wapo.
Kaka zako si wapo? Sasa wale ndugu zako kaka zako wale waambie wamtumie nauli ya kuja. Kama wakishindwa kutuma nauli, mimi nimtumie nauli ya kuja, ila akifika huku hela ya kula ajitegemee, pa kulala ajitegemee, maji ya kunywa na kuoga ajitegemee. Na hapa sasa nipo naenda kazini. Mtakapowasiliana na ndugu zako mkachagua kipi, aidha nimtumie nauli au wao wamtumie nauli, utaniambia mimi baadaye.